Wa kaunti ya Samburu Moses Kasaine amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi katika uchunguzi wao wa madai ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 2 katika kaunti yake.
Haya yanajiri huku uchunguzi zaidi ukibaini kwamba miongoni mwa walionufaika na fedha hizo ni mwalimu wa shule ya msingi na muuguzi ambao utajiri wao wa ghafla umewaacha wengi vinywa wazi.
Habari za kufujwa kwa takriban shilingi bilioni 2 katika kaunti ya Samburu zinaendelea kuwashangaza wakazi wengi wa kaunti hiyo. Tume ya kupambana na ufisadi EACC inaendelea kuwachunguza maafisa wakuu wa kaunti wakiongozwa na Gavana Moses Kasaine Lenolkulal, na hiyo jana maafisa hao walivamia makazi ya gavana huyo hapa Nairobi na nyumbani kwao Samburu. Wakaazi wa Samburu wanasema fedha zinazodaiwa kuporwa na viongozi wao zilipaswa kusaidia katika miradi muhimu ya maendeleo katika eneo hilo. Hata hivyo, gavana wa Samburu anasema uchunguzi huo unaoendelea una mkono wa kisiasa.
Investigation should be honest, should be devoid of political witch hunt.
Gavana Lenolkulal amekanusha tuhuma dhidi yake na kusisitiza kuwa yuko tayari kushirikiana na EACC.
Besides accountability issues, we also have more obligation of the people who elected us. And I think it will be evil also to oversee misappropriation and to oversee embezzlement of public funds.
Fedha zilizopotea katika kipindi cha miaka 4 zinaaminika kuwekezwa katika sekta mbalimbali ndani na nje ya Samburu, huku taarifa zaidi zikidai kuwa kituo cha mafuta cha Oryx mjini Maralal, ambacho mpaka sasa bado kinaendelea na shughuli zake, kilitumiwa na gavana katika ulaghai huo. Karibu na kituo hicho ni jengo hili ambalo ni makazi ya kampuni ya Napore ambayo inaaminika kutumiwa na afisa mkuu wa kilimo wa kaunti Lea Lepario kujipatia shilingi milioni 25.5 kutoka kwa serikali ya kaunti. Ulaghai huo pia ulihusisha utoaji zabuni kwa jamaa wa gavana. Baadhi ya zabuni zilipewa kampuni ya Samburu Imani Enterprises na Simon, kampuni ambazo zinahusishwa na aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi ambaye sasa ni miongoni mwa wanaochunguzwa kuhusiana na utajiri wa ghafla walionao. Uchunguzi wa EACC pia unalenga baadhi ya mali ambazo ziko katika mitaa tofauti ya Nairobi ambazo zinamilikiwa na baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Samburu. Brenda Wanga, NTV.